Makarani kutoka vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS nchini wametembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo na kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo taulo za watoto, sabuni, mafuta pamoja na maji safi ya kunywa kwa watoto waliozaliwa wenye uhitaji maalumu. Makarani hao walikuwa katika mafunzo yaliyoratibiwa na SCCULT jijini Tanga iliyojumuisha makarani kutoka mikoa 13 nchini Tanzania. Na hapa mratibu wa mafunzo hayo Bilea Daudi akaeleza lengo la mafunzo hayo na sababu iliyopelekea kutoa msaada huo kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Lengo lilikuwa ni kuja kujifunza, lakini mbali na kujifunza tukaona kwamba mikoa ni mingi zaidi ya 13 imekuja kujifunza. Itakuwa ni jambo la heri na la baraka tukaacha hata kile kidogo tulichonacho kama sehemu ya sadaka kwa mkoa huu wa Tanga. Lakini kwa kuangalia tukaona kuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga. Tukasema si mbaya tuweze kuja kutembelea. Lakini katika kutembelea tuliambiwa kwamba kuna watoto ambao wengi wamezaliwa kabla ya muda, kabla wakati, lakini kuna wengine ambao wamezaliwa vizuri kwa wakati lakini bado mazingira yao si mazuri. Lakini kwa sababu taarifa ilikuja kwa kuchelewa, tukaona basi kile kidogo tulichonacho tuweze kushare na wenzetu wa hospitali hii kuweza kuwasaidia wale watoto ili kwa muda mwingine tuweze kukizi yale mahitaji ambayo yanafaa kwa watoto. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuje kuacha sadaka katika hospitali ya Bombo. Kwa hiyo tunashukuru pia uongozi wa hospitali, ilikuwa ni swala la haraka, wameweza kutupokea, na tunashukuru pia kwa madaktari ambao pia wametupokea, na tuko tayari kuweza kufahamu pia zaidi juu ya shughuli ambazo zinafanyika ili muda mwingine tunavyokuja basi tuje na vitu ambavyo vinagusa moja kwa moja maisha ya wale watoto. Vifaa hivi ni almost ni vichache kama sabuni za watoto, za kufulia nguo za watoto, pampers za watoto, mafuta na vitu vingine vile vya huduma vya watoto wadogo. Thamani yake ni takriban 300,000. Imeweza kufanya vitu kwa kile kidogo, na tumeona kwamba sehemu ya uharaka kuweza kuwafikia na kugusa moja kwa moja ni hospitali.
Dr. Jumi Julius ambaye ni daktari wa idara ya watoto akaeleza changamoto anazokumbana nazo, kwani hospitali hiyo ya rufaa hupokea watoto kati ya 150 mpaka 130 kwa mwezi.
Yes, changamoto tumesema ni nyingi sana na mahitaji ni mengi. Changamoto na mahitaji zinakuwa zinaendana. Kwa maana ya kwamba tunapokea watoto ambao wanakuwa na changamoto nyingi sana hapa. Changamoto tofauti tofauti. Kama nilivyosema, changamoto ambayo inatusumbua zaidi hapa ni watoto njiti. Imekuwa ni watoto wengi sana wanapozaliwa kwa wiki, kwa mwezi tunakuwa na namba kubwa sana. Karibia robo inakuwa ni watoto njiti. Kwa hiyo unakuta tuna mashine za upumuaji ambazo ni tano zinazofanya kazi. Inapotokea tuna watoto zaidi ya tano, unaona kabisa kuna changamoto. Sasa pale tunashindwa nani tumpe ile mashine ya kupumulia, nani tusimpe. Kwa hiyo namba za mashine za watoto kuwasaidia kupumua watoto njiti ni changamoto sana. Lakini pia kuna ukiachana na kuna mashine za joto pia ambazo kiuhalisia wale watoto wanapokuwa wanazaliwa tunahitaji kuweka kwenye mazingira ambayo yanakuwa salama, wasipoteze joto. Tunafahamu joto linashuka sana, lakini tuna shida za mashine ambazo zinatakiwa zile zinakuwa automatic machines, kwa maana kwamba hata wakati nesi anaendelea na shughuli zake wodini, ile mashine inakuwa ina sense kwamba mtoto ana joto kiasi fulani, natakiwa niongeze, natakiwa nishushe, ambazo kiuhalisia ndio tunatumia, lakini ni kwamba zinakuwa ni chini ya idadi ambayo inatakiwa. Sasa
Wito ukatolewa kwa jamii juu ya kuwasaidia watoto hao na kuwapa misaada.
Nashauri jamii tupende kutembea na kuona na pia kuwaona hata ambao wenzetu ambao wasiojiweza, kwa mfano hao watoto ambao wamefikiwa na maafa kama ya kuzaliwa njiti. Kwa hiyo tuwe tunawatembelea kwa maana ya kuwapa misaada. Asante.
Mimi ni Rashid Saidi wa Tanga Television.